Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi baada ya kumaliza ile ibada niliyowaambia kama leo hii ni ilikuwa ni siku ya kuadhimisha somo wa Mtakatifu Vincent wa parokia yetu ya hapa Kibamba, lakini pia hawa waliokuwa wanaimba si wengine bali ni wanakwaya wa kwaya Mtakatifu Vincent wa Paulo, ikiwa ni somo wao leo hii. Basi wana furaha na wana machache ya kuzungumza, ikiwa sehemu ya kuonyesha uzalendo wa kumuenzi yule somo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu jitambulishe kwa majina, lakini pia uweze kuielezea siku hii ya leo jinsi ulivyopokea ukiwa kama ni mmoja wa wanakwaya, lakini pia ni muumini wa parokia yetu ya Mtakatifu Vincent wa Paulo.
Kwa majina yangu naitwa Alexi Alphonse Ule, ni mmoja kati ya wanakwaya wa kwaya hii ya Mtakatifu Vincent wa Paulo, lakini pia ni katibu wa kwaya hii, na niseme tu kwamba siku hii ya leo ni siku ambayo kila mwaka tunaiazimisha kama somo wa parokia, lakini pia ni somo wa kwaya yetu. Sambamba na hilo kwamba inakuwa ni siku ya furaha sana, si kwangu bali kwa wanakwaya wote kwa ujumla, kwa sababu ni siku ambayo pekee tunaweza kushiriki pamoja na wahitaji, kwa maana mtakatifu wetu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anashiriki na wahitaji. Kwa maana hiyo basi tunaamua na sisi pia kuiazimisha siku hii kwa kumwenzi kipekee katika kuweza kushiriki ama kukaa pamoja na wahitaji ambao wenye mahitaji maalum, ikiwa pamoja mahitaji ya chakula, mavazi na kadhalika. Basi tunajumuika nao pamoja, tunaimba nao, lakini pia mwisho wa siku tunakula nao pamoja, na then baada ya hapo tunaachana katika nia njema ya kumwenzi mtakatifu huyu Vincent wa Paulo.
Asante Alex. Hili sasa umelichukuliaje, na pia kwa upande wa kwaya yenu kama kumwenzi Mtakatifu Vincent wa Paulo, kwa kuwa mmempa nafasi ya kusimama kama msimamizi wa kwaya, mmempa nafasi gani nyie, lakini pia mmejiandaa vipi katika haya majitoleo kwa kutumia nguvu zenu za ibada, lakini pia labda za kimwili katika kuwasaidia wale wahitaji?
Kuichukulia ama kuipokea, tumeipokea kwa maana ya kwamba kama nilivyokuwa nimetangulia kusema hapo awali, kila mwaka tunafanya hivi, na kwa maana hiyo ni kitu ambacho kwetu sisi si kitu cha kawaida kawaida, ni kitu kikubwa, ni kitu kizito. Ina maana kwamba kila mwaka pia tunaweza kujiandaa katika kuhakikisha kwamba tunaweza kushiriki vema kikamilifu pamoja na hao wahitaji, lakini pia tumeweza kulipokea ama kujiandaa katika kimwili na kiroho, kwa sababu kila mwaka tunakuwa tunasali novena. Hii ni novena maalum kabisa kwa ajili ya huyo Mtakatifu Vincent wa Paulo katika kuombea maisha yetu, kwa sababu pia hata sisi tusipoimarika kiroho na kimwili, basi hata wale wengine tunashindwa pia kuweza kuwaimarisha katika misingi hiyo. Lakini pia tunaweza kuweza kuwaweka na wenyewe wahitaji katika maombi hayo, ili basi Mungu aweze kuwapunguzia yale makali ya maisha ambayo yanapelekea wao kuwa wahitaji. Na kwa maana hiyo basi niseme hivyo ndivyo tunavyokuwa tunaipokea katika kila siku ifikapo kipindi kama hiki cha Mtakatifu Vincent.
Asante Alex na katibu wa kwaya Mtakatifu Vincent wa Paulo. Lakini sasa umesema huwa kila mwaka mna utaratibu huu, ina maana kwamba ni utaratibu endelevu bila shaka. Na ikiwa ndivyo, hebu tupe tathmini ya miaka iliyopita na mwaka huu. Je, mwitikio umeonaje kipindi kilichopita au mwaka huu ndio kunakuwa mwitikio zaidi?
Kwa kawaida ni kwamba kwanza wahitaji wanakuwa wakati mwingine wanabadilika. Unakuta kuna wengine labda pengine wanahama eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia naye ya Mungu mengi inatokea hali kama hiyo. Lakini watu ni kwamba kunakuwa na tofauti, yani hakuna nani maalum average. Kwa mwisho wa siku unakuta kwamba unaweza kukuta mwaka huu akawa ameongezeka, mwaka ule akapungua, hivyo hivyo inacheza hivyo. Kwa hiyo kutoa ile tathmini kamili ya kusema kwamba labda mwaka huu imekuwaje tofauti na mwaka jana, lakini ni kwamba mwaka huu kidogo kama hakujawa na ile shamra shamra kama mwaka jana, kwa sababu ya wahitaji pia walikuwa ni wengi, na sambamba na wahitaji kuwa wengi, lakini pia hata wanakwaya kwa idadi yao walikuwa wengi, kwa maana kwamba kabla hazijaanza zile purukushani za maisha, wengine kuhamia huku kwenda kule. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna utofauti wa design hiyo, kwa maana ya wahitaji kuwa na idadi ndogo, lakini pia wanakwaya wenyewe na waamini baadhi. Lakini naamini kwamba pia katika maandalizi anakuwa ni vile vile, hakuna kinachopungua wala kuzidi, kwa sababu yale ya mwaka jana ndio tunafanya mwaka huu. Kwa katika misingi hiyo basi nafikiri tunakuwa tuko sawa zaidi.
Asante sana Alex na katibu wa kwaya. Neno moja unataka kuzungumza nini sasa kwa wanakwaya? Kwa sababu najua vyama vyote vya kitume huwa wakati mwingine kuna kupanda na kushuka, nikimaanisha kwamba kuna wengine wanakuwa ni waregevu hata wanashindwa kusimama katika misingi iliyo imara, kama ni kuimba kwaya labda huwa kuna changamoto, labda unakuta labda leo Labda sauti ya tatu wako 20, kesho wanashuka mpaka 9, na wengine wanaondoka, wengine wanatoroka, hawarudi tena kundini, japokuwa ni tukio la kiimani. Sasa unazungumza nini sasa kwa wale wanakwaya ambao labda hawana msimamo katika kwaya, hasa hususan ikiwa leo tunamwadhimisha somo wetu wa Paulo? Unazungumza nini kwa wale ambao sasa si wahudhuriaji?
Kwanza kabisa watambue kwamba muziki mtakatifu, kwa maana muziki wa kwaya, ni muziki wa pekee na ni chama cha pekee ambacho kinaweza kumpa mtu ama muumini ile rehema kamili, kwa sababu unaambiwa kusali, amini kuimba vizuri muziki mtakatifu ni sawa sana kusali mara mbili. Na katika misingi hiyo basi mimi niseme tu kwamba wale ambao pengine wanakuwa labda pengine kama wanaregarega, wanashindwa kutambua ule yale majukumu yao ama ule wito ambao Mungu amewaitia, basi wajitambue sasa hivi, lakini pia wampe nafasi Mungu katika kujitafakari zaidi, kwa sababu kuimba si kila mtu ameitwa kuimba, lakini kwamba yule ambaye amewiwa kufanya hivyo basi afanye, kwa sababu mwisho wa siku anasema kuna hesabu. Hesabu yake ataenda kuhesabu nini kwa kile ambacho yeye ameweza kumtumikia Mungu hapa duniani. Lakini sambamba ile unapokuwa unaimba, kwanza uzeeki haraka, umeelewa? Lakini pia unazidi kutengeneza kama nilivyosema rehema kamili. Na sambamba na hilo pia watambue kwamba unapokuwa ndani ya Kristo kuna mengi, kwa sababu kama maneno yake anasema kusanyikapo wawili, yes exactly. Kwa hiyo neema ya Mungu inakuwepo pale. Yako mengi watasema, watazungumza, lakini mwisho yote katika yote, wewe ni nani, umeitwa na Mungu kufanya nini? Basi cha msingi ni kwamba ule muda na wakati unapokuwa umeweza kuupata kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu, basi uweze kumtumikia Mungu katika staili hiyo. Kama umeitwa kiumbaji, njoo kwenye kuimba na mambo yaende vizuri. Lakini zaidi sana ni waalike wale waamini wa Kibamba ambao wako katika eneo hili la Kibamba waje kujiunga na kwaya yetu, kwa sababu ni moja kati ya kwaya mbali na kubeba jina la parokia, lakini pia ni moja kati ya kwaya ambayo hatuwezi kujisifu, lakini kwa rehema na neema za Mwenyezi Mungu pia ni moja kati ya kwaya kidogo ambao tunajitahidi kujikongoja kuweza kufikia level kama za wanakwaya fulani ambao kidogo wako vizuri, wametangulia hapo mbele katika uimbaji, basi wakaribie tuweze kujiunga pamoja katika kumsifu Mungu. Ya kwangu ni hayo.
Asante sana katibu, asante sana Alex na mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Visenti wa Paulo katika parokia yetu ya Kibamba. Asante kwa maelezo yako mazuri, asante. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi baada ya kuzungumza na katibu na ni mwanakwaya wa kwaya yetu ya Mtakatifu Visenti wa Paulo wa Kibamba kama tulivyosikia, tunaenda basi kuongea na mwalimu, lakini pia na wadau mbalimbali, nikimaanisha wanakwaya pia, lakini pia hata wahitaji kwa wale ambao basi wamejiandaa vyema kwa ajili ya kwenda kupokea yale mahitaji ambayo ni majitoleo kwa ajili ya waumini na wanakwaya na wanaparokia wote kwa ujumla. Fuatana nami mtangazaji kwa Severin Valentini kwa ajili ya kwenda sasa kufanya mazungumzo, lakini pia kwa ajili ya kwenda kusherehekea pamoja kwa yale mapaji ambayo yameandaliwa asubuhi hii ya leo.